إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحياكم الله جميعا أيها الأحبة الكرام. Tukiwa ndani ya mwezi mtukufu Shahrullah al-Muharram. Mwezi huu una khasais na fadhaila zake na mafungamano mbalimbali ya siyam na kukithirisha katika mambo ya khairi. Insha Allah leo tutachukua fursa hii kukumbushana baadhi ya fadhaila za mwezi huu, na kadhalika tutataja saum Ashura na Tasua na baadhi ya bid'a ambazo watu huzifanya siku ya Ashura, au baadhi ya watu hufanya bid'a kama hizo. Mwezi huu Shahrullah al-Muharram ni mwezi katika miezi mitukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoichagua akaifadhilisha kwenye Qur'ani, na Mtume alayhi salatu wassalam akatubainishia katika hadith. Asema Allah Tabaraka wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Asema Allah tabaraka wa taala akituelezea ndani ya Qur'ani ya kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iddata shuhuri inda Allah ni miezi 12. Kati ya miezi 12 hii kuna miezi ambayo ni minne Allah Subhanahu wa Ta'ala minha arba'atun hurum, akaitukuza akaifadhilisha akaiweka ni miezi bora kando na mwezi wa Ramadhan. Dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Wanasema maulama wa tafsiri kama Imam al-Qurtubi wa ghairihim na Imam as-Sa'di na Imam at-Tabari, katika kuielezea hii wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha Allah Tabaraka wa Ta'ala miezi mitukufu kuitaja na akakataza ndani ya miezi hiyo dhulma kwa kutukuza miezi hiyo, japokuwa dhulma wa in kana manhiyan anhu fi kulli zaman, japokuwa dhulma imekataza kwa kila zama. Wa ala hadha akthar ahli at-ta'wil, ndo wakasema wengi maulama wa tafsiri al-Quran fi qawlihi ta'ala fala tadhlimu fihinna anfusakum ay la tadhlimu fil arba'ati ashhuri al-hurum, musidhulumu kati ya miezi mitukufu hiyo mkawa ni wenye kudhulumu nafsi zenu. Na imepokewa riwaya kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma qal fala tadhlimu fihinna anfusakum ay fil ithnai ashara, kwamba msidhulumu nafsi zenu kwenye miezi hiyo 12. وقال الإمام السعدي رحمه الله تعالى Sheikh Abdurrahman bin Nasir السعدي katika tafsiri yake fala tadhlimu fihinna anfusakum, asema yuhtamal anna adh-dhamira yaudu ila 12 au ila 12 shahra, kuna ihtimali ya kwamba dhamiri fala tadhlimu fihinna inarudi kwenye miezi 12. Wa anna Allah ta'ala bayyana annahu ja'alaha maqadir lilibad, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kwenye miezi hiyo, akakadiria makadirio ya waja. Wa an tu'mara au tu'ammara bi ta'atihi, na kwamba miezi hiyo iimarishwe kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yushkaru Allah ala minnatihi biha wa taqyidhiha li salih al-ibad, na ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kuwajalia na kuwapatia waja wake, ya kwamba na akaifanyia miezi hii ni miezi ambayo Subhanahu wa Ta'ala akaisahilishia kwa maslaha na kwa khairi, kwa maslaha ya waja. Faltahdharu min dhulmi anfusikum, kisha akasema ya kwamba basi mutahadhari juu ya kudhulumu nafsi zenu. Wayuhtamal, anasema vile vile na kuna ihtimal anna adh-dhamira yaudu ila arba'ati al-hurum, kwamba dhamiri fala tadhlimu fihinna anfusakum inarejea katika ile miezi minne ambayo mitukufu tutaielezea. Wa anna hadha nahyun lahum ani dhulmi fiha, na kwamba hii ni nahyun, makatazo Juu ya kudhulumu ndani yake, hususan maa nahi ani dhulmi kwa kulli wakti, hasa pamoja ya kwamba jambo la dhulma limekatazwa wakati wowote, illa limehusisha kwenye miezi hii liziadati tahrimiha wa kauni dhulmu fiha ashaddu min ghairiha, kwa kuzidisha ule kutukufu wa miezi hiyo, na kadhalika kuonesha ya kwamba dhulma ndani ya miezi hii inakuwa ashad, ni zaidi min ghairiha, kuliko miezi mingine. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fadhaila za mwezi huu Shahrullahi Almuharram ni kwamba mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejinasibisha ya kwamba ni mwezi wake Shahrullah Almuharram, kama ilivyokuja, kama inavyotajwa Baitullahi na Naqat Allah, na imekuja katika Sahihaini kuelezea miezi hii minne mitukufu min hadithi Abi Bakrata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume alayhi salatu wassalam katika hajjatihi, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatu mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhara baina jumada wa sha'ban. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna zamana kad istadara kahayatihi, hakika zama zimezunguka, zinatembea kama ilivyo mipangilio yake Allah tabaraka wa taala alivyoipangia kwenye miezi hii. Siku ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu alipoumba mbingu na ardhi akaweka ya kwamba as-sanatu 12 shahran, mwaka mzima una miezi 12, minha arba'atun hurum, kati ya miezi 12 hii kuna miezi minne ambayo ni mitukufu iliyotukuka zaidi. Thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu iliyofuatana ambayo ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, wa Rajab kadhalika, na Rajab ambao ni Rajab unapatikana baina Jumada al-Akhira na Sha'ban. Ndugu zangu katika iman, asema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsirihi, fa inma adafahu ila Mudhar liyubayyina sihhata qawlihim fi Rajab innahu ash-shahru alladhi baina Jamada wa Sha'ban la kama tadhunnuhu Rabi'a min anna Rajab al-Muharram huwa ash-shahru alladhi baina Sha'ban wa Shawwal wa huwa Ramadhan al-yawm. Asema ameunasibisha mwezi huu, inma adafahu ila Mudhar, yani ameinasibisha Mtume ya kwamba Rajab Mudhar, ukanasibisha na Mudhar ili kubainisha ukweli wa kauli yao kuhusu Rajab, ya kwamba Rajab wanasema innahu shahru, ni ule mwezi ambao ulioko baina ya Jamada na Shaaban, si kama vile ambavyo Rabia, kabila Rabia walikuwa wakiona ya kwamba Rajab ni Muharram, ambao Rajabul Muharram wakisema huwa shahru alladhi baina Shaaban wa Shawwal, ni ule mwezi ambao uko baina ya Shaabani na Shawwal ambao ni mwezi wa Ramadhani leo hii. Fabayana sallallahu alayhi wasallam, kwa hivyo hapa Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo akabainisha wazi ya kwamba wa Rajab Mudhar alladhi baina Jamada wa Shaaban, ili abainishe ya kwamba Rajab uliotukuzwa ni ule mwezi ulioko katikati mwa Rajab na nini, ayuko baina ya Jumada al-Akhira na Shaaban. Tayib, si kama walivyokuwa kabila la Mudhar wakiitakidi. Wa inma kanat al-ashhur al-hurum al-muharramat arba' thalatha sirdan wa wahid fard. Asema kwa nini ikawa miezi mitukufu mitatu ikafuatana na mwezi mmoja ukawa pekee? Liajli adai manasiki alhaji wal umra, kwa ajili ya watu kutekeleza ibada ya haji na umra. Fahurrima qabla ashhuri alhaji shahran, ikaharamishwa mapambano na mapigano na dhulma, na ikatukuzwa kabla ya miezi ya haji mwezi, wa huwa Dhulqa'da liannahum yaq'aduna fihi anil qital, kwa kuwa Quraish walikuwa wakisimamisha vita Dhulqa'da ikishaanza. Wa hurrima shahru Dhulhijja, na ukaharamishwa mwezi wa Dhulhijja liannahum yuqi'una fiha alhajj wa yashtaghiluna biadai almanasiki, kwamba wao nao pia wanakuwa wako katika ibada ya hija na kujiandaa na haji na wanajishughulisha na kutekeleza manasik. Wa hurrima ba'dahu shahran, na baada ya Dhulhijja ambao ni Muharram ukaharamishwa vile vile mwezi, wa huwa almuharram liyarji'u fihi ila aqsa biladihim aminin, waweze kurejea makwao wakiwa wamerudi salama. Wa hurrima Rajab, Na kwa nini Rajab ukawa ni mwezi mtukufu na wao pia vile vile wakawa wanautukuza? Fi wasati alhauli, katikati ya mwaka, liajli ziyarati albaiti, kwa ajili ya kutembelea Alkaaba, wali'timadi bihi liman yaqdum ilayhi min aqsa jazirati alarab fayazuruhu thumma yaudu ila watanihi fihi aminan, ili kupatikane amani kwa wale ambao wenye kutembelea Alkaaba, wamalize ibada zao za umra, warejee makwao wakiwa wamesalimika. Hii ndiyo hikma ya kutukuzwa miezi hii, mpaka wao makufari fi wakati aljahiliya wakiifadhilisha miezi hii, kwa sababu ile miezi mitatu ni miezi ya haji, na Rajab ni watu ambao kama tulivyosema walikuwa wakija kutembelea Alkaaba. Kwa hivyo wakawa wanasimamisha mapigano na wanasimamisha shari yoyote ambayo walikuwa wao wakifanya kwa ajili ya kwamba watakaokuja kutembelea nyumba ya Allah tabaraka wa taala waje salama na warejee makwao salama. Ndugu zangu katika imani, fadhlu shahrullahi almuharram, miongoni mwa fadhla kama tulivyoelezea mwanzo za shahrullahi almuharram. Shahrullahi almuharram una fadhaila nyingi, hata baadhi salafi wakautukuza wakasema ya kwamba mwezi wa Muharram ndiyo mwezi bora kuliko miezi ile minne, yani ile mitatu mingine, yani kuonesha ya kwamba hii miezi minne bora, lakini shahrullahi almuharram umeuzidi au imeyazidi fadhaila ile miezi ambayo ni mitatu. Asema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, waqad ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanazuoni, fi ayi alashhuri alhurumi afdal, ni mwezi gani katika miezi ile mitukufu ulio bora? Faqala alHasan wa ghayruhu, Hasan na wengineo katika ahlul ilmi, Hasan al-Basri anasema afdaluha shahrullahi almuharram, ubora kati ya miezi yote hiyo ni shahrullahi almuharram. Na kauli hii vile vile imerejeshwa na taifa katika ulama almutaakhirin. Na amepokea Wahab ibn Jarir an Qurrat ibn Khalid an al-Hasan asema inna Allah iftataha as-sana bi shahri haramin wa khatamaha bi shahri haram, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuanzisha mwaka kwa mwezi mtukufu ambao ni Muharram na ameumaliza kwa mwezi mtukufu ambao ni Dhulhijja. Falaysa shahrun fi sanati ba'da shahri Ramadan a'zam 'inda Allah min al-Muharram, hakuna mwezi mtukufu baada ya mwezi wa Ramadhani uliotukuka kuliko mwezi wa Muharram. Wa kana yusamma shahrullahi al-asam min shiddati tahrimihi, na mwezi huu ulikuwa ukiitwa wakati wa ujahilia shahrullahi al-asam kulingana na kwamba shida ya kuharamishwa na kutukuzwa mwezi mtukufu huu wa Muharram. Amepokea Imamu Nasai katika fadhla ya kuelezea shahrullahi al-Muharram, anasema kutoka kwa hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, Jundub bin Junada asema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia au nilimuuliza Mtume, ayu al-layli khairun wa ayu al-ashhuri afdal, ni usiku gani bora na ni mwezi gani mtukufu zaidi? Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu llaili jawfuhu, ubora wa usiku ni jawfu llail, yani ni ile katikati ya usiku. Wa afdal ashhuri shahru llahi alladhi tad'unahu almuharram, na mwezi ambao ndiyo mwezi bora, mwezi bora zaidi ni huu mwezi ambao kwamba mnauita Muharram, shahrullah, ambao mnauita nyinyi shahrullahi almuharram. Tayib, wa itlaqu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith afdal ashhur, na Mtume kuzungumza ya kwamba mwezi bora mahmulun ala ma ba'da Ramadan. Hapa kuna ufahamu ya kwamba ndio mwezi bora baada ya mwezi gani? Mwezi wa Ramadhan, kwa sababu mwezi wa Ramadhan la shaka ndio mwezi mtukufu zaidi katika miezi, illa baina ya ile miezi minne ambayo Allah akaichagua akaita arba'atul hurum, Ramadhani haipo, na maa dhalika shahrullah almuharram ndio afdal. Mwezi huu adhim katika miezi bora, na Muislamu wakati wote anatakiwa ajitahidi katika mambo ya khairi kwenye miezi mitukufu, kwa kuwa amali au ibada ndani ya miezi mitukufu ajiri zake zinakuwa ni zaidi, kama vile ambavyo kwamba madhambi ukiyafanya kwenye miezi au masiku matukufu madhambi yake yanakuwa nini? Yanakuwa mazito zaidi. Katika ibada zilizopendekezwa, ndugu zangu katika imani, ni kukithirisha kufunga ndani ya mwezi wa Muharram. Muislam anatakiwa akithirishe kufunga saum ndani ya miezi mitukufu, na hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram. Miongoni mwa adilla zilizokuja kufadhilisha kwamba saumu bora ya mtu kufunga ni saumu ya baada ya Ramadhani, ay saumu za sunna ni Muharram, ni hadithi iliyopokewa na Imami Muslim fi sahihi kutoka kwa sahaba Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahru llahi almuharram wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba saumu bora baada ya saumu ya Ramadhan ni saumu ya mwezi wa Muharram, na sala bora baada sala ya faridha ni sala za usiku. Sala bora baada ya sala za faridha ni salatu al-layl, sala za usiku. Na hadithi hii kuna dalili, fihi dilalatun wadhiha ala fadli siyami shahri llahi al-muharram, dalili ya wazi kabisa, kwa sababu Mtume asema wa afdalu siyam baada Ramadhan shahru llahi al-muharram, kuonesha kwamba saumu bora ya sunna Muislamu kufunga kwa wingi ni saumu ambayo unaofunga ndani ya mwezi wa Muharram. Asema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, fa in qila fi alhadith, katika sharhi yake akielezea hadithi hii asema lau mtu akauliza katika hadithi kwamba afdal saumi ba'da Ramadhani ni Muharram, fa kaifa akthara siyami fi Sha'bani duna al-Muharram, iweje? Kwa nini Mtume alikuwa anafunga sana mwezi wa Sha'ban na si mwezi wa Muharram? Hapa kuna majibu ambayo aliyotaja Imamu Nawawi rahmatullah alayhi. Asema faljawab la'allahu lam ya'lam fadla al-Muharram illa fi akhir al-hayati qabla at-tamakkun min sawmihi, huenda ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakujua fadhla ya kufunga Muharram illa katika uhayati wake wa mwisho kabla ya kumakinika kufunga. Au la'allahu alikuwa kana ya'ridhu fihi a'dhar, alikuwa anajua lakini kulikuwa kunatokea adhari ambao tamna'u min ikthari sawmi fihi, huenda zile udhri zikawa zamfanya asikithirishe kufunga ndani yake, sawaun safar au marad wa ghairihima. Kwa hivyo ikiwa wewe pengine mbona huku tunaambiwa kwamba Shaaban ndiyo bora zaidi kukithirisha kufunga. Naam, hizi ni majibu ambayo aliyojibu Imamu Nawawi. Jibu la kwanza kwamba huenda Mtume alayhi salatu wassalam hakufahamishwa au hakujua fadhila za saumu ya Muharram ila katika zama zake au hayati wake wa mwisho, kuja kuambiwa basi ikawa hakupata muda wa kuishi tena aweze kufunga, au huenda alipata udhri mbalimbali zikiwa zinamzuia kukithirisha kufunga, imma ni safari au ni maradhi au mambo mengineyo. Tayib, kwa hivyo ahadithi hii au hadithi hii yatuonesha fadhila ya mtu kukithirisha akufunga ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Mwezi mtukufu wa Muharram. Tuje katika masala katika saumu ya kufunga ambayo imekokotezwa zaidi, kando na kukithirisha kufunga, bimaana kukithirisha, waweza kufunga Alhamisi, kufunga Jumatatu, kufunga Ayyamul Bidh, au kufunga Siyami Daud, alhasil tukthir. Lakini kuna saumu ambayo kwamba imekokotezwa zaidi ambayo ni saumu ya Ashura. Tuje katika tarehe na historia ya Ashura. Ashura imekuja katika Sahihi al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Ummi al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat, asema kana yawmu Ashura tasumuhu Quraish. Ashura walikuwa Maqureishi wakifunga fil jahiliya, wakati wa ujahilia. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu fil jahiliya, na vile vile Mtume alikuwa naye akifunga hata wakati wa ujahilia kabla hajapewa utume, kulingana na kama Quraishi wanafunga. Falamma qadima almadina samahu, alipofika Madina akawa endelea kufunga. Wa amara bisiyamihi, na akaamrisha Waislamu wafunge. Falamma furidha Ramadhana, ilipofaradhisha sasa Ramadhani ambao ni mwaka wa pili ndio kafaradhisha Ramadhani. Taraka yauma Ashura, Mtume akaacha sasa kufunga Ashura, akasema faman shaa samahu wa man shaa taraka, ay tarakahu bimaana wujuban, si kwamba hafungi kabisa, la, tarakahu kwamba kule kuwajibika kufunga, akawa ambaye anayetaka anafunga na ambaye hataki hafungi. Kwa hivyo hadithi hii kuna dalili ya kwamba katika tarikh, historia ya Kiislam au hata kabla ya Uislam, ya kwamba wakati wa ujahilia watu walikuwa wakifahamu yaumi Ashura. Naam, na ni jambo ambalo lilikuwa linafahamika zaidi.
Wa annahum kanu yasumunahu, na kwamba walikuwa wakifunga na Mtume alikuwa akifunga na akaendelea kufunga vile vile hata kabla alhijra na baada alhijra, wala hakuamrisha watu wafunge. Wa hadha yadullu ala qudsiyati hadha alyawm alazim, na hii ni dalili ya kuonesha utukufu wa siku hii na manzila yake mbele za Waarabu wakati wa ujahilia, hata kabla ya bi'tha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Walihadha walikuwa wao Makuraish wamefunga wakijilazimisha na kukaa kwenye Alkaaba kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat kanu yasumuna Ashura qabla an yufrad Ramadan wa kana yawmun tustaru fihi Alkaaba, ilikuwa ni siku ile wanajilazimisha na kuja kuisitiri au kuivalisha nguo nini Alkaaba. Ile siku ya Ashura ilikuwa ni jambo ambalo maarufu wanalijua, na ni historia ambayo walikuwa nayo. Kwa hivyo ndi siku ambayo Kaaba ilikuwa inastiriwa, inavalishwa nguo, kama alivyosema Aisha kwamba walikuwa kanu yasumuna Ashura, ay ahl jahiliya wakifunga Ashura kabla ya kufaradhisha Ramadhan. Wa kana yawman tustaru fihi Alkaaba, na ilikuwa ni siku ambayo inasitiriwa Alkaaba. Tayib, Ashura imekuja katika tarikh tukielezea hii siku Ashura ni siku gani. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akifunga Ashura na akawakuta Mayahudi vile vile wanafunga Ashura, akawauliza mbona nyinyi mwafunga Ashura? Akasema ni yaumun anja Allahu Musa alayhi salam, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Musa alayhi salam kutoka kwa nani? Kutoka kwa Firaun. Yani habari ya Musa na Firaun ni pana zaidi, lakini ni ile siku ambayo baada ya kwamba Musa amekimbia na watu wake wakafika kwenye bahari, ufuo wa bahari, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ipige fimbo yako kwenye bahari, ikafunguka bahari, kukapatikana njia wakapita. Walipopita wakavuka watu wa Musa, Firauna nao wakawa wanawafuata nyuma. Walipofika katikati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha bahari ikajumuika, ikakusanyika, Allah akawaangamiza Firauna wa qaumuhu na watu wake. Kwa hivyo ndio siku ya Ashura. Tayib, ni ipi hukumu ya kufunga siku hii ya Ashura? Soma Ashura mwanzo ilikuwa kama tulivyosema, ilikuwa ni wajib. Mwanzo ilikuwa ni wajib kabla ya hijrati nabii, mtume kugura kwenda Madina, ala sahihi min qawli ahli alilm. Kwenye kauli ambayo ni sahihi, kuna kauli mbili za maulama, basi kauli moja inasema asli ya Ashura ilikuwa kufunga kwake ni wajib baada ya hijra, mwanzo mtume kwenda Madina, awal afwan, baada mtume kwenda Madina ilikuwa ni wajib na kabla ya kufaradhisha Ramadhan. Lithubuti al-amri bisawmihi, kwa kuthubutu amri kwa kufunga, kama ilivyokuja katika hadithi ya Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu, asema amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan min aslam an adhin fi an-nas, Mtume alimamrisha mtu aite watu. Amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan man aslama an adhin fi an-nas, aliamrisha mtu waite watu, anna man kana akala falyasum baqiyata yawmihi, yule yote ambaye alikuwa ashakula basi ajizuie kula ile siku iliyobakia, afanye imsak. Man kana akal falyasum baqiyata yawmi, kwa hivyo ajizuie. Waman lam yakun akal falyasum fa inna alyawma yawma ashura, na yule ambaye alikuwa hajala, yani yoyote, hata kama ulikuwa ushakula basi ujizuie. Kwa hivyo kuonesha kwamba ni wajib imsak. Maanake hata Ramadhani wewe lau ulikuwa hukupata habari asubuhi, pengine umekula ukapata habari baadaye kwa mwezi mwandamo, utafanya nini? Utajizuia. Kwa hivyo yoyote ambaye aliyekula ajizuie, bi maana aendelee na saumu. Waman lam yakun akal, na yule ambaye alikuwa hajala afanye nini? Falyasum, afunge. Fa inna alyawma yawmu ashura, kwa kuwa siku hii ya leo ni siku ya nini? Ni siku ya Ashura. Kisha baada ya hapo ilipofaradhishiwa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijiria, ikafutwa hukumu ya kulazimishwa kufunga, ikabakia kwamba kufunga saumu Ashura ni mustahab. Ni mustahab. Tayib, ni zipi fadhila ya saumu Ashura? Wewe kama hukuwahi Kufunga masiku kadhaa, au huna nia au huna uzoefu, lakini usikose kufunga som ya Ashura kulingana na fadhila zinazopatikana ndani yake. Fadhila ya kwanza, annahu yukaffiru sanati almadhiya, yule atakayefunga siku hii moja ya Ashura anafutiwa dhambi za mwaka uliopita, sanati almadhiya. Imekuja hadithi fi sahihi Muslim min hadithi Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume suila an saumi yaumi Arafa, aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Arafa, ambayo Arafa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja. Faqala, akasema Mtume, yukaffiru sanati almadhiya walbaqiya, inasamehewa mwaka uliopita na mwaka unaokuja, yani ulioko mbele yake. Wasuila an saumi Ashura, akaulizwa kuhusu kufunga Ashura, faqala yukaffiru sanati almadhiya, akasema kifungo cha Ashura inafuta dhambi za mwaka uliopita. Maana dhambi za mwaka uliopita, mtu anasamehewa dhambi zake za mwaka mzima kwa saumu ya siku moja. Bahati na khairi kubwa hii ndugu zangu katika dini. Lakin mal muradu min qawli nabii sallallahu alayhi wasallam saumu yawm Ashura yukaffira sanati almadhiya, asema maksudio ya kwamba kufunga Ashura inafuta dhambi za mwaka uliopita ni yapi? Ameelezea Imamu Nawawi katika Majmu' Sharh al-Muhadhab, ahadith tufidu hadha al-ma'na, hadithi ambazo zinazofaidisha maana haya ni kwamba minha hadithu Uthman, ikiwemo hadithi Uthman radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema, ma min mri'in muslimin tahdhuruhu salatan maktuba fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat lahu kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam tu'ti bikabira wa dhalika ad-dahr kulli. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna Muislamu yoyote ambaye atafikiwa na wakati wa sala ya faradhi akatawadha vizuri na akawa na unyenyekevu na khushu' katika sala kwenye rukuu na sujud, isipokuwa sala ile inakuwa ni kafara, anasamehewa lima qablaha min adh-dhunubi, yale madhambi yaliyokuwa kabla, ma lam tu'ti kabiratan wa dhalika ad-dahr kull, pindi atakapokuwa hakufanya dhambi kubwa, na jambo hili linaenda ad-dahr kullu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, as-salawatu al-khams wal-jum'a ila al-jum'a kaffara lima bainahunna ma lam tughsha al-kaba'ir. Kwa hivyo sala tano na jumaa hadi jumaa unasamehewa yale madhambi yenye kutokea baina ya zile sala ikiwa mtu hakuzichanganya na kabair. Kwa hivyo maksudio ya haya madhambi yenye kufuta ni madhambi gani? Al-Imam an-Nawawi katika hizi hadithi alipozielezea akasema, wa huwa al-asahu al-mukhtar, ndiyo kauli ya sahihi iliyochaguliwa, annahu yukaffiru kulla dhunubi as-saghairi, inasamehe yale madhambi madogo. Wa taqdiruhu yaghfiru dhunubahu kullaha illa al-kabair, na takdiri yake ni kwamba usamehe madhambi yote ila makubwa, kama alivyoelezea qala al-Qadhi Iyad rahimahullah, hadha al-madhkuru fi al-ahadith min ghufran as-saghair duna al-kabair, yaliyotajwa katika hadithi hizi kwenye kusamehewa yale madhambi ni madhambi gani? Ni yale madogo na wala si madhambi ambayo ni makubwa. Na hii ndiyo madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa, wa anna al-kabaira inma tukaffiruha at-tauba au rahmatullah, kwamba madhambi makubwa yao yenye yanasamehewa kwa tauba au kwa rehma ya nani? Rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitaka kumsamehe mja wake yaghfiru dhunuba jamia. Tayib, jambo la pili miongoni mwa fadhila za kufunga Ashura, anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam kana yatlubu fadlahu ala al-ayyam, kwamba mtume alikuwa na hamu na pupa ya kutafuta kufunga usiku huu asiukose. Alikuwa akitafuta akifanya bidii hii siku ya Ashura isimpite, kama ilivyokuja hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wasuila an yaumi Ashura faqal, asema ma alimtu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm, sikujua kwamba kuna siku ambayo mtume alikuwa akifunga kwa kutafuta fadhila za siku hiyo ila siku hiyo ya Ashura, kwamba alikuwa na hamu na bidii ya kutaka siku hii isimpite kulingana na fadhila zilizoko ndani yake. Wala shahran, wala sijui mwezi aliyokuwa mtume akifanya bidii kutafuta kufunga illa hadha shahr, yani Ramadhan, isipokuwa mwezi huu, ai mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhan. Jambo la tatu miongoni mwa fadhaila za siyami Ashura, annahu iqtidaa binabiyin sallallahu alaihi wasallam wa kalimihi Musa, ni kwa kumuiga mtume na vile vile iqtidaa binabiyillahi wa kalimihi Musa alayhi salam, ni kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile kalim ambaye ni Musa alayhi salam, wa shukru li ni'mati llah, na kushukuru neema ya Allah binajaihi almu'minina wa ihlaki alkafirin, biinjaihi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemuokoa Musa na amewaangamiza makufar. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja tukaelezea kwamba alipokuja Madina akawakuta Mayahudi wanafunga Ashura, akawauliza ma hadha, ai hii siku gani? Qala hadha yaumun salih, wakasema ni siku nzuri, siku bora. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim fasamahu Musa, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimnusuru mtume wake Musa na Bani Israili kwa ujumla kutokamana na adui wao ambayo Firaun. Ndo akafunga Musa na mtume alayhi salatu wassalam, yani Musa amefunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam fa ana ahqqu bi Musa minkum, na mtume akasema basi mimi nina haki zaidi kwa kuifunga na haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, kwamba mtume yeye ni mtume na Musa ni mtume, kwa hivyo hawa ni ndugu, kwa hivyo ana haki zaidi yeye kwa Musa kuliko Mayahud. Fasamahu wa amara bisiyamihi, akafunga na akaamrisha masahaba kufunga. Kwa hivyo unapofunga ndugu yangu Muislamu, ni kwamba wewe unamuiga nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu aliongea naye Musa alayhi salam alipofunga kwa kumshukuru Allah kwa kumuokoa, na kadhalika kumuiga mtume wako kwamba amefunga kwa kufunga Musa alayhi salam. Kadhalika miongoni mwa fadhaila anna sahaba radiyallahu anhum kanu yasumuna fihi asibyanahum, walikuwa wakiwalazimisha watoto wao kufunga. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wakiwalazimisha na kuwashikilia watoto wao kufunga siku Ashura, kama ilivyokuja fi sahihaini an Rabi' binti Muawadh ibn Afra radiyallahu anhu asema qultu arsala Rasulullah alayhi salam ghadata Ashura, mtume alituma mtu asubuhi ya Ashura ila qura al-ansari allati hawla al-Madina, kuendea vijiji vya maansari vilivyozunguka Madina. Asema man kana asbaha saiman falyutimma sawmahu, yeyote ambaye alikuwa amefunga basi aendeleze na somo yake. Wa man kana asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmihi, na yule ambaye alikuwa amekula basi akamilishe na somo siku yake nzima. Fakunna ba'da dhalika nasumuhu wa nusawimu sibyana na sighar. Asema Arrawi Arabi ya kwamba tulikuwa sisi tukifunga na tukiwalazimisha kuwafungisha watoto wetu wadogo. Tayib, wanadhhabu ila almasjidi, na tukijalia kwenda msikitini, fanaj'al lahum al-lu'ba min al-ahni, tukiwekea kama michezo kidogo, lakini michezo ambayo ni mubaha, watoto wakiteza msikitini. Fa idha baka ahaduhum ala at-ta'am, akililia chakula, a'tainaha iyaha, tukimpa ule mchezo acheze, hatta yakunu inda al-iftar, mpaka ufike wakati wa kufuturu. Kwa hiyo alhasil ni kwamba siku hii walikuwa masahaba wakifunga na wakiamrisha watoto wao, na wao wakifanya nini? Wao pia wakifunga. Ni ipi hikma? Hikma imetangulia, lakini hakuna ubaya tukikariri, kisha tutakuja kuelezea mapendekezo ya kufunga Tasua na Ashura au zile maratib za kuifunga saumu hii. Miongoni mwa hikma ya kufunga kama tulivyosema, imekuja kwa hadithi ya Ibn Abbas katika Sahih Bukhari ya Muslim ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alipofika Madina akawakuta Mayahudi wanafunga Ashura, akauliza ni nini, ni siku gani hii? Wakasema yaumun salih, hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim fasamahu Musa, Musa akafunga. Qala fa ana haqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyamihi. Kwa hivyo akafunga na akaamrisha vile vile waifunge. Na katika riwaya faqalu hadha yaumun adhim anja Allahu fihi Musa wa qaumah, ni siku tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnusuru Musa na watu wake na Firaun. Fasamahu Musa shukran, kwa hivyo Musa akafunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa ufupi, hikma ndugu zangu ya kufunga au ya saumu Ashura ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomnusuru mja wake Musa alayhi salam juu ya Firauna na watu wake, na vile vile kwa kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ahbabi fillah, katika kufunga Ashura ni sunna ufunge yaumu tasi vile vile. Yustahabu lilmar'i an yasuma al-yawm at-tasi' ambao ni Tasua pamoja na Ashura, kama ilivyokuja hadithi ya sahihi Muslim min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema qal sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm Ashura, Mtume amefunga Ashura, wa amara bisiyamihi, na akamrisha kufunga. Faqalu ya Rasulullah innahu yawmun tu'adhimuhu alyahud wan-nasara, masahaba wakamwambia Rasulullah, ni siku ambayo wanaitukuza Mayahudi na Wanasara, na wajua ya kwamba Mtume alikuwa mara nyingi anapenda kufanya mambo ambayo anawakhalif Mayahudi na Wanasara. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, idha kana al-aam al-muqbil, tukifika mwaka ujao insha Allah, sumna al-yawm at-tasi', tutafunga siku ya 9 ay pamoja na al-ashira. Falam yati al-aam al-muqbil hatta tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ule mwaka aliyosema Mtume haukufika akafariki dunia. Asema Imamu Shafi'i wa ashabuhu na Ahmad wa Ishaq wa akharun, yustahabu sawmi at-tasi' wal ashir jami'an, imependekezwa mtu kufunga Tasua na Ashura pamoja, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sama al-ashira, kwa kuwa Mtume amefunga mwezi 10, wanawa na ametia nia ya kufunga yaumu at-tasi'. Tayib, na hikma yake kama tulivyosema, hikma wallahu a'lam ni kule mukhalafatu al-yahud, ni kukhalifu nini Mayahudi na Wanasara, ya kwamba sisi tusifunge kama wao wanavyofanya nini, wanavyofunga. Tayib, tuja katika maratib, zile level za kufunga Ashura. Wanasema maulama kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Zad al-Ma'ad, asema maratib za kufunga ziko martaba tatu, yani ziko aina tatu. Akmaluha, iliyokamilika zaidi, an yusama qablahu yawm wa ba'dahu yawm, ni kwamba ufunge moja na baada ya Ashura moja, bimaana 9, 10, 11. Tayib, nasema wayali dhalika an yusama at-tasi' wal ashir, martaba ya pili ni kufunga 9 na 10, na hii ndio ilikuja na hadithi nyingi. Na martaba ya tatu ni martaba ya mtu kufunga nini? Kufunga Ashura peke yake. Hizi maratib twende kwa dalili zake. Huenda mtu akauliza, je, kuna dalili ya kufunga 9 na 10 na 11? Martaba alula ambayo ni siyami tasi wal ashir wal hadi ashar, na martaba hii ndio yenye fadhila zaidi na ni kamilifu zaidi. Liumurin, kwa mambo mengi tutataja moja tu. Jambo la kwanza au moja katika haya, annahu warada fi baadhi riwayat, zilikuja baadhi za riwaya, sumu yawman qablahu wa yawman ba'da. Hadith, sumu yawman qablahu wa yawman ba'da, sufungeni siku kabla yake na siku baada yake. Kwa hivyo qablahu ni yawm at-tasi' na ba'dahu yawm al-hadi ashar. Tayib, jambo lingine wanasema ni kwamba anna alladhi yasumu yawm athalatha, anayefunga siku tatu, yakunu qad sama iddat ayamin min shahri llahi almuharram, anakuwa amefunga siku nyingi katika mwezi ambao ni mtukufu. Wasiyamu fihi, na saumu ya masiku haya au ndani ya mwezi huo ni afdal siyami baada ya Ramadhan. Tayib, kadhalika kufunga hizi siku tatu unapata utulivu na uhakika ya kwamba wewe umewahi nini? Umewahi Ashura. Umeelewana? Kwamba wewe ukifunga siku tatu una uhakika ya kwamba wewe Ashura hujafanya nini? Hujaikosa. Tayib, martaba ya pili, siyamu tasi' ma al-ashir, martaba ya kufunga Tasua na Ashura, kwa kauli ya Mtume alayhi salatu wasalam kwenye hadithi iliyotangulia, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a ay ma'a al-ashir, kwamba lau nitaishi mpaka mwaka unaofika nitafunga mwezi 9 ay pamoja na 10, limukhalafati al-yahudi, kwa kukhalif mayahudi, kama alivyosema Ibn Abbas. Wa kana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa anafanya hivyo akisema, sumu tasi'a wal ashira khalifu al-yahud, fungeni 9 na 10 mukhalif mayahud. Martaba ya tatu kama tulivyosema ni kuifunga peke yake Ashura, liumumi alahadithi alwarida fi fadlihi, kulingana na ule umum ujumla wa zile hadithi zilizokuja katika fadhila ya kufunga Ashura, ka hadithi ambayo kwamba Mtume alipoulizwa kuhusu yaum Arafa akasema yukaffiru sanati almadhiya wallati ba'da, na alipoulizwa Ashura akasema yukaffiru sanati almadhiya. Naam, kuna bid'a ambazo hujitokea katika siku ya Ashura.
Kama asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba kuna adati na bid'a na taqalidi ambazo watu hurithishana katika miji au nchi siku ya Ashura. Kuna ikiwemo bid'a za itikhadhi ta'am kharij anil ada, kupika chakula ambacho si cha kawaida, yani bimaana chakula ambacho hupikwa kama watu wanavyopika siku za Idi wa ghairiha, imma hubub au ghairi hubub. Au watu wengine huwa siku ya Ashura watafuta kuvaa nguo mpya, au tausi nafaqa, au kufanya tausia katika matumizi, au kununua vitu mbalimbali, au kuweka ibada khasa kama sala khasa, au kuchinja, au kuweka ile nyama ya udhiya ili watu wapate kuipika ile siku ya Ashura, au kutia wanja, hinna, jasho au jasho, josho la kuoga, si jasho, jasho lingine, josho la kuoga, kwamba mtu akaweka siku maalum, ni siku ile kuna kuoga hasa au sunna ya kuoga, au kupeana mikono, au kutembeleana, au ziarat almasajid na mashahid mbalimbali. Zote hizi ni katika bid'a ambazo zimekatazwa, hazikufanywa na Mtume wala makhulafa ar-rashidun, wala hazikupendekezwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hata aimma, la Malik wala Thauri wala Layth wala Abu Hanifa wala Shafi'i wala Auza'i wala Ahmad wala hazikupatikana hata katika hawa aimmat alkibar. Kadhalika kuna watu katika taifa ya Rafidha mathalan, siku ya Ashura wanaitakidi au wao huifanya ile Ashura kwamba ndiyo siku aliyouliwa Hussein. Naam, tayib, tujalie ndiyo siku, lakini wao huvuka mipaka kwa kujipamba kwa yale yani kujipamba au kuvaa mavazi maalum, na kuifanya siku hii siku ya kuomboleza na kujipiga makofi na kuimba kasaida na kuenea barabarani, kubeba jeneza, kujichana chana nguo, kujipiga na vyuma, kujitoa damu, eti wanaitolea fidia damu yao juu ya damu ya nani? Ya Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Mambo haya ikhwata al-iman, haya ni katika mambo ya shaitani ambayo aliyowapambia bisababi qatli al-Hussein radhiyallahu anhu, watu wakazuusha bid'a. Miongoni mwa bid'a zilizozushwa katika hizo kuna bid'atul huzni, bid'a ya kuwa na huzuni siku hiyo, na vile vile kulia au kuomboleza yauma Ashura, kama kujipiga makofi na kupiga ukelele, walbukaa walatsh wa inshadi almarathi, na kuimba kasida za kuomboleza. Yote haya yufdhi ilayhi dhalika min sabbi salaf, ambayo huenda akawapelekea wakawa ni wenye kutukana hata wema waliotangulia na kuwalaani na kuwatia katika dhambi wale ambao kwamba hawana madhambi, walanihim wa idkhali man la dhanba lahu ma'a dhawi dhunub hatta yasubba as-sabiquna al-awwalun, mpaka wale ambao watu waliokuja mwisho wakawatukana waliotangulia. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, mu'min wa uhakika yeye anatakiwa kuipokea siku hii ya Ashura kama walivyokuwa wakifanya masahaba. Wao walikuwa wakifunga saum na wakiwafungisha watoto wao, na wala si siku ya kujipiga makofi wala ya kulia au kuhuzunika na mambo mengineyo. Mwisho kabisa nitamalizia baadhi ya fawaida mbalimbali na durus na ibar ambazo tunazozipata kwa siku hii. Darsa ya kwanza, ikhwat alkiram, ni kumshukuru ahamiyatu shukri fi huduthi sarai ba'da dharra, ni kule umuhimu wa mtu kuwa ni mwenye kushukuru wakati unapokuwa umepatwa na furaha baada ya ulikuwa kwenye matatizo, kama alivyofanya Musa alayhi salam, akafunga ile siku kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kufurahi kwa nusra ya Mwenyezi Mungu akiwanusuru waumini pindi ambapo Mwenyezi Mungu amemnusuru Musa alayhi salam na watu wake kutokamana na makri za Firauna wa qaumuhu. Kadhalika utukufu wa ibada ya saum, anna kadhalika anna ayyam adh-dhalimina wa in talat, kwamba siku za madhalim hata zikawa ni nyingi, fa innal aqiba wan nasr lilmu'minin, mwisho mwema na nusra ya waumini. Kadhalika quwwat al-imani wa umqihi, kuwa na imani madhubuti na alhirsi ala tarsikhihi, na kufanya pupa ya kuifanya imani yako ikawa ni madhubut. Kadhalika katika fawaida ni hirsi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwanufaisha umma wake wakati alipotufundisha Fadhila ya kufunga somo hii. Kadhalika miongoni mafawaida kwamba mbora wa viumbe ambaye ni mtume wa humul anbiya, au wabora wa viumbe ambao ni anbiya alayhi salam, ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza, tumeamrishwa tuwaige na tuwafuate kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, ulaika alladhina hada Allah fabihudahum iqtadi. Hawa ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza kwa uongofu wao, nanyi pia umwaige. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale wenye kuwafuata mitume, mienendo yao, tabia zao, da'wa yao, nusra, na Allah atutakabalie ibada ya saum na atujalie ni katika wale wenye kufunga siku hii ya Ashura na wenye kufadhilisha na kufaidika na mwezi mtukufu huu wa Shahrullahi al-Muharram. Wa ila huna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.